A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, kwa huzuni kuu tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi ambacho kinaangalia mada nzima ya mkasa wa Karbala, lakini zaidi tutakuwa tunaangalia shubuhati au maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa, maswali tatanishi ambayo yamekuwa yakielekezwa hasa kwa madhhab ya Kishia kuhusiana na mkasa mzima wa Karbala au nahdha nzima ya Imam al-Hussein, kwa nini Imam Hussein alisimama na kufikia pale alipofikia kuuawa kikatili. Nilio nao hapa katika studio zetu hizi mwezi huu wa Muharram mwaka huu ni mashekhe wangu. Upande wa mwisho kabisa kushoto kwangu kule mwisho ni Sheikh Saleh Maulid, akifuatiwa hapa na Sheikh Salim Mwega, kisha na shekhe hapa Sheikh Abdul Ghani Al-Khatib, ambao ndio watakokuwa wanatuendelezea kipindi chetu hiki kutujibia maswali yetu haya ambayo tunayo. Moja kwa moja ni wakaribishe mashekhe kwanza kwa salamu ya Kiislamu na niwape fursa ya maneno ya utangulizi kwa sekunde 30 hadi dakika moja inshallah kila shekhe. Tukianza kwake Sheikh Saleh Maulid. Sheikh, salamu alaikum na karibu sana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa taufiki leo hii. Kwanza tupo hai, tuna afya ili tuweze kushiriki katika kipindi hiki, kipindi murua kabisa kama alivyosema shekhe wangu pale. Tuna lengo la kukuletea mawili matatu kuhusiana na shubuhati mbalimbali ambazo zimekuwa zikiulizwa huku na kule kuhusiana na Imam Hussein. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba wengi wanaosoma mafunzo ya dini sasa hivi, kwa kuwa ndio hivyo, ikhlasi imekuwa ni ndogo, wengi ni wajinga waliostaarabika, kwa wamekuwa ni shida sana huku mitaani. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweka mambo sawa, lakini pia nawe uweze kufuatilia vipindi hivi, hukosi mawili matatu ya kujifunza.
Inshallah, inshallah.
Asalamu alaykum.
Shukran, shukran. Sheikh Salim.
Naam, asante, shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwanzo watazamaji wapenzi, mwanzo kabisa napenda kuwatolea a'adhamallahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Hussein, yani kwamba nawatakia Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema kutokana na msiba huu mkubwa wa Imam Hussein ambao tunaukumbuka kila mwaka, ambao kwa kweli uliutetemesha ulimwengu wote, sio ardhi tu, hata kule mbinguni, na yaliyotokea baada yake yalidhihirisha ya kwamba jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa. Kwa kweli Imam Hussein ni imamu kwa wanadamu, ni kiongozi kwa watu wote, sio Waislamu tu, bali alikuwa akitetea uadilifu, alikuwa akitetea haki, na hii haki haina uhusiano na mtu yeyote kama yeye peke yake, bali ni kitu ambacho kinahusiana na binadamu wote.
Naam, naam.
Kwa hivyo Imam Hussein ni kiongozi wa binadamu wote, mtetezi wa haki.
Naam, shukran sana.
Asante.
Shukran sana. Naam, Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ba'd. Watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumeingia katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, mwezi ambao umezoeleka kwa wafuasi wa madhhabi Ahlul Bait kuadhimisha, kukumbuka mauaji ya kikatili aliyofanyiwa Imam Hussein alayhi salam pamoja na watoto wake na wafuasi wake.
Naam.
Na mwezi kama huu ijapokuwa umezoeleka kwa wafuasi wa madhhabi Ahlul Bait, lakini insha Allah katika kipindi hichi ambacho tunaendelea nacho au vipindi hivi tunajitahidi kuthibitisha kwa huyu Imam Hussein ambaye amezoeleka kuadhimishwa kupitia wafuasi wa madhhabi Ahlul Bait sio wa Mashia peke yake.
Naam.
Huyu Imam Hussein kama alivyotangulia shekhe kusema kwa kuwa Imam Hussein ni wa wote.
Ndio.
Sasa ni kwa nini wale upande mwingine Hawaadhimishi tukio kubwa kama hili ambalo ni la kuonyesha huzuni kubwa iliyoikumba hii nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi ili kuweza kuthibitisha kwa Imam Hussein sio wetu peke yetu, ni wa wote.
Shukran sana.
Assalamu.
Naam, shukran sana, shukran sana. Naam. Moja kwa moja nafikiri tuanze kipindi chetu hiki kwa swali la kwanza, ni nani Imam Hussein? Nafasi hii nitampa Sheikh Salim kutuelezea Imam Hussein ni nani, dakika 4.
Imam Hussein ni nani? Ni swali muhimu sana, na kawaida mtu unapotaka kumjua, ima utamjua kwa jina lake au kwa historia yake, kazaliwa wapi na mambo hayo, yani mzazi wake ni nani. Na lakini mimi nitazungumzia kwa mtizamo wa Biblia, Imam Hussein ni nani? Tunapoangalia Biblia tunapata ya kwamba jambo la Imam Hussein, bali zaidi ya hapo kuhusiana na familia nzima ya Ahlul Bait na pia kuhusiana na Mtume, kuna aya nyingi ambazo zinazungumzia jambo hili, na ni jambo ambalo watu wanapitia wakisoma karibu kila siku, wenye kusoma Biblia, lakini labda wengine hawafikirii kuhusu yaliyotajwa.
Naam. Naam. Ndio.
Tunapata katika Agano la Kale mitume wote waliotangulia walikuwa wakielezea kutabiri au kubashiri yatakayokuja na mitume watakaokuja.
Naam.
Hata Qur'ani pia ndio inazungumzia, kama vile Nabii Isa anasema ya kwamba wa ubashirukum birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Yeye Qur'ani inathibitisha ya kwamba alitabiriwa na Nabii Isa ya kwamba kuna mtu atakuja ambaye jina lake ni Ahmad.
Alita. Naam. Ni Ahmad.
Ama sasa tukirudi kwa Imam Hussein, kwa kuwa yeye ni katika kizazi kitukufu cha mitume, kimetokana na ametokana na mtume, basi na yeye pia ametajwa.
Naam.
Sasa bila kuchukua muda sana nikielezea sana hapa, kuna nini moja ambayo inazungumzia tokeo lile la Karbala lililofanyika katika uwanja ule wa Karbala, katika ule mto wa Furati.
Naam. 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 Ndio.
Inatabiri na kuelezea kwamba kutakuwa na jambo. Sasa hapa nikitaja ile aya bila kutaja za kabla yake, inasema ya kwamba kitabu cha Yeremia aya ya nini ya 10, sura ya nini 46 aya ya 10,
Ndio, ndio. Yeremia 46 ya 10.
aya ya 10 inasema ya kwamba na siku ile ni ya Bwana. Yani hiyo siku, kuna siku ambayo
Siku ile, kuna siku ambayo inasifiwa kwamba ni siku ya Bwana.
na hapo kwa Kiswahili wanaposema ile, yani wanakusudia ni ya mbali, siku zitakazokuja.
Ndio. Aha.
Na siku ile ni ya Bwana.
Naam.
Na au pia wakati mwingine inaposema ile, yani kuonyesha utukufu wa hiyo siku. Na siku ile ni ya Bwana, yani Bwana mwenye enzi kuu, yani Mwenyezi Mungu, Yehova wa majeshi. Siku, na anapotumia neno majeshi, yani kuonyesha hapa kuna uzito ya kwamba kuna vita, kuna nini, nguvu inathibitisha Mwenyezi Mungu.
Ndio, pana uzito nini? Ndio.
Siku yake ya kisasi, yani hii siku ni siku yake ya kisasi, ya kujilipizia kisasi juu ya adui zake. Na hakika upanga utakula na kushiba na kujijaza damu yao, kwa maana Bwana mwenye enzi kuu Yehova wa majeshi anadhabihu katika nchi ya kaskazini kando ya mto Efrati. Efrati au kuna zingine nasema Furati. Sasa hii aya inatuonyesha ya kwamba kuna dhabihu ambayo Mwenyezi Mungu ataitoa au itatolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Dhabihu Sheikh, ni nini dhabihu yani?
Dhabihu, tukirudi kwenye asili yake, ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha dhabaha.
Naam.
Dhabaha yani kuchinjwa, na wakati mwingine wengine hutumia neno kafara, lakini kafara si lazima iwe ina kuchinjwa, yaweza ikawa imetolewa kwa njia nyingine.
Ndio. Ndio, ndio. Kafara ni mali, nafaka, nani?
Hiyo pia ni kafara, lakini dhabihu inatumika wakati kitu kimechinjwa, yani upanga umepita kwenye nini, kwenye koo na mtu akachinjwa, dhabihu, kitu kama hicho.
Naam. Dhabihu ni Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa hii imesema ya kwamba kuna dhabihu. Sasa tukirudi, kuna maneno kadhaa ambayo hapa Yanatuonyesha huyu ni nani.
Naam.
Mwanzo kabisa tukiangalia neno Efrat au Euphrates au Furati, kando ya mto wa Furati. Tukiangalia kwenye historia, tuanze toka wakati neno hili au habari hizi zilitolewa mpaka sasa hivi, hakuna habari zozote zimethibitishwa kwamba kuna mtu
Naam. Zinazoelekezea kuna mtu aliyechinjwa kando ya mto Furati isipokuwa Imam Hussein alayhi salam.
isipokuwa huyo peke yake ndio aliyekuwa.
Sheikh Abdul Ghani, utamweleza vipi Imam Hussein?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi namweleza Imam Hussein kupitia kutokana na masadir au vitabu vya ndugu zetu Masunni wanamtazama vipi Imam Hussein alayhi salam. Na Imam Hussein kama tulivyotangulia kusema ni shakhsia, ni mtu ambaye tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo tukitaka kumweleza hatuwezi kumweleza kwa dakika mbili tatu, lakini inshallah tutaweza kupata picha kiufupi Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu wanamwangalia vipi al-Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo tukirudi kumwangalia katika upande wa majina yake, shakhsia yake, yeye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa sababu yeye ni mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ambaye ni Bibi Fatima Zahra, na babake ni al-Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, na ndugu yake ni al-Imam al-Hasan na Bibi Zainab.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo tukiangalia upande wa kumtambuliza au kumweleza al-Imam al-Hussein kutokana na babake, mamake, babu yake, bibi yake, hakuna tofauti kati ya madhehebu, wote wanakubaliana al-Imam al-Hussein kwa kuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na kuna sifa kadhaa ambazo amepewa mwenyewe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Naam.
Lakini pia alizoeleka lile kunya ambayo ilikuwa amepewa al-Imam al-Hussein alayhi salam, ilikuwa ni Abu Abdullah. Hii kunya ndo ilikuwa ni maarufu kwake, Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam. Sasa tukirudi mfano baadhi ya vitabu kadhaa, mfano Ibn Asakir anasema yeye alizaliwa katika upande wa mazazi yake, alizaliwa ilikuwa ni katika mwezi wa Shaabani. Siku kadhaa zimepita za mwezi wa Shaabani na yeye ndo akazaliwa, ijapokuwa hakusema ni siku ngapi, kwa sababu tukirudia historia mara nyingi Ahlul Bait wote kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali na kwa watoto wake na wajukuu wake, utakuta hizi katika historia yake tarehe zimetofautiana, si tarehe moja peke yake, kila mtu anasema lake.
Ndio.
Kwa hiyo Ibn Asakir yeye alisema ni siku kadhaa zilipita katika mwezi wa Shaaban,
Wa Shaaban.
ndo alizaliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, na ilikuwa ni katika mwaka wa 4 wa Hijra. Pia tukirudi katika baadhi ya zile sifa ambazo alizopewa Ibn Asakir ananukua, anasema amepokewa Ibn Abbas anasema Imam Hussein alipokuwa akitembea, sisi ilikuwa tukiuangalia ule mwendo wake tunafananisha na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo tukiangalia upande wa nasaba yake, nasaba kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi, tukiangalia na mwendo wake ilikuwa ni mwendo pia wafanana na babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kwa sababu yeye ndo aliyewalea.
Na wa Mtume.
Na tukirudia katika masadiri, vitabu vya ndugu zetu Masunni zinaonyesha vipi Mtume sallallahu alaihi wa ali alivyokuwa ameweka kipaumbele cha kuwalea hawa watoto wawili, al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein.
Na Imam Hussein alayhi salam.
Mpaka baadhi ya vitabu vinasema Mtume kuna wakati alipokuwa yuko kwenye mimbari wa khutubu, wakitokea al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein, Mtume alikuwa anashuka kuwapokea.
Kuwapokea.
Sasa hii ni picha tunapewa sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali anachokifanya si kwa hawa ya nafsi, si kwa matamanio ya nafsi, ni kwa kuna malengo, kuna sababu, na sababu kama hizi Kwanza ni kuwalea vizuri watoto kama hawa, kwa sababu hawa watoto ni kielelezo kwa umma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa ali alitilia umuhimu sana malezi ya al-Imam al-Hussein na al-Imam al-Hasan alayhim assalam.
Naam.
Na ndipo tukirudi katika vitabu kama hivi, hata Ibn Asakir pia anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa akisema kwa kuwa al-Imam al-Hussein ni tulizo la moyo wangu, raihanati.
Naam.
Baadhi wameongeza raihanati min dunya, lakini hii min dunya si wote, kwa kuwa ni kitu, ni kipumbazi, ni kipumbazi changu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa hapumbazwi na mambo ya upuzi.
Naam, ndio.
Kwa hiyo kwa maana alikuwa akipumbazwa kwa sababu kuna lengo, kuna lengo.
Kuna lengo. Naam.
Na ndo hili hili linatuonyesha kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa pia akimtilia umuhimu sana al-Imam Ali salamullahi alaihi. Hapa ndio ni mafunzo mengi ambayo katika haya malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa sababu yeye ni mjumbe, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kutuletea ujumbe wake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kile anachokifanya iwe ni katika maneno yake, ni katika vitendo vyake, inakuwa sisi ni lazima tuchukue kwa kuwa ni kielelezo.
Sheikh, nitakukatiza. Turudi kwa Sheikh Salim alafu tutakuja tutaendelea kwa. Naam Sheikh. Tulikuwa tumefikia kwenye masala ya mto Furati kwamba hakuna ambaye amethibitika kwamba aliuliwa kando ya mto Furati katika historia isipokuwa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
Tukifata hii aya ambayo tumesoma ambayo inatabiri au inabashiri kuja, yani kufanyika jambo hili la kuuawa na kutoa dhabihu, tukiunganisha na huko nyuma ya kwamba jambo la dhabihu binadamu ni jambo ambalo lilifanyika, si jambo geni ati kwamba mtu ataona ya kwamba itawezekana.
Naam.
Miongoni mwa watu ambao wamefanywa kuwa dhabihu kwa Wakristo wanasema ni Ishaq na kwetu tunasema ni Ismail. Sasa hivi hatuna wakati wa kuelezea yani ni yupi wa kweli
Kuelezea nani baina nani aliyekuwa achinjwe, ni yupi aliyekuwa achinjwe katika wana wa Ibrahim, ni Ismail ama ni Ishaq?
ni Isaka. Lakini jambo hili la kuchinjwa lilikuwepo kuwa ni dhabihu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na baba yake ambaye Nabii Ibrahim alichukua upanga au kisu na kumletea kondoo, akawa yeye awe mahala pa kondoo. Sasa kwa hivyo pia neno kondoo ni neno pia laweza kutumika kwa sababu ya dhabihu ile kondoo yule.
Kwa maana ya dhabihu.
Sasa na tunapata ya kwamba katika sehemu nyingine tutapoangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana tunakuta ya kwamba jambo kama hilo, yani Imam Hussein, wakati mwingine labda tukipata fursa tuitaje, ni kwamba Imam Hussein au kuna dhabihu ambaye inaitwa kondoo ambaye yeye ndio amefananishwa katika ndoto hiyo ambayo aliona.
Ndio.
Sasa tukirudi kwenye jambo la pili hapa ni kwamba kuna nukta hiyo ya dhabihu, tumesema ya kwamba hakuna mwingine aliwahi kutolewa. Jambo la pili ni kwamba kando ya mto wa Furati, ya kwamba jambo hili lilifanyika katika maeneo ya Furati ambapo hakuna mtu mwingine, bali kando ya hapo tukiongezea nukta nyingine ambayo iko kwenye nini, tunakuta ya kwamba mwanzo wa kitabu cha Yeremia, mwanzo mwanzo kabisa katika hiyo mlango wa 46 anasema hili ndilo neno la Yehova lililomjia Yeremia nabii kuhusu mataifa. Sasa tukirudi jambo hili linawahusu mataifa, halina uhusiano na wana wa Israeli.
Ndio, mataifa.
Kwa hivyo haiwahusu hala wana wa Israeli. Kwa hivyo unini tabiri hii au bishara hii ni ya hiyo kwanza
Yaani wanaposemekana mataifa ni wasiokuwa wana Israeli.
wasiokuwa. Hii ni nini?
Aha.
Ni terminology au istilaha ambayo inatumika katika Biblia,
Kama vile katika Kiarabu tunasema Arabu wal Ajam.
Al-Arabu wal-Ajam. Sasa hii waje asiyekuwa Mwarabu ni asiyekuwa Muisraeli.
Kwa hiyo Ajam ni asiyekuwa Mwarabu, huku mataifa ni asiyekuwa Mwisraeli. Asante.
Sasa hapa kwa nini wanasema ukiona mataifa yani ni watu wasiokuwa na Israeli. Alafu inasema yani anampatia habari hizi, alafu kwa ajili ya Misri kuhusu jeshi la Farao Neko mfalme wa Misri aliyekuwa kando ya mto. Wakati huo utawala ulikuwa umetawala, Misri ilikuwa ikitawala hiyo sehemu wakati huo. Lakini ni sehemu gani ambayo ilikuwa sehemu hiyo ambayo inakusudiwa? Aliyekuwa kando ya mto wa Efrati Kule Karkemeshi. Sasa Efrati kule Karkemeshi.
Karkemeshi.
Tunaporudi kwenye vitabu dictionary za Biblia tunakuta ya kwamba au tunapoangalia maeneo haya ni yapi katika jiografia ya Biblia, Karkemeshi ambayo pia bado ni Euphrates, Karkemeshi ndiyo sehemu ambayo inaitwa Karbala.
Za Biblia.
Kwa hivyo Karbala au Karkemeshi kwa lugha hiyo ni sehemu hiyo ambayo iliyotokea jambo hili. Kwa hivyo tunapata ya kwamba inazungumzia kuhusu Imam Hussein.
Naam.
Sasa na inaelezea vile walivyo nini jiandaa kwa vita na nini, na upanga ulikunywa damu sawa sawa.
Naam.
Tukienda tunakuta ya kwamba pia wenye kudai ya kwamba labda inahusiana na Nabii Isa au Yesu, tunakuta ya kwamba Yesu, kwa sababu kuna wenye kufasiri Biblia wao pia wengine wanasema ya kwamba inamhusu Nabii Isa, lakini tunakuta ya kwamba wenyewe Biblia yenyewe inakuja inakataa, na wao Wakristo wenyewe pia wanakataa ya kwamba wao hawamuiti Yesu kwamba ni dhabihu, bali ni msulubiwa.
Ndio.
Yeye
Hakuchinjwa.
hakuchinjwa. Kwa hivyo hawezi kuitwa dhabihu, bali yeye alifanya nini?
Alisulubiwa.
Alisulubiwa. Ndio neno kafara ndio inaweza kutumika, lakini kafara inakuwa ni pana zaidi, lakini neno dhabihu, na ndio tunamkuta Wagalatia, Paulo anasema Wagalatia 6 aya 14 anasema, mimi nisijisifu kamwe isipokuwa katika mti wa mateso.
Naam. Ndio, ndio.
Mti wa mateso, yani wa Nabii Isa aliyoteswa juu yake, wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye ulimwengu umetundikwa mtini, kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Mti wa mateso. Naam, naam, naam.
Sasa Yesu alitundikwa kwenye mti, wala hakuchinjwa. Kwa hivyo yeye hawezi kuwa dhabihu, ni huyu tu peke yake ambayo.
Dhabihu, ndio.
Tukirudi kuna pia sasa tumwangalie yeye ni sekunde 10.
Shekhe, sekunde 10. Naam.
So tukirudi pia tutampata yeye ni katika, kama tutakavyoelezea pia baadaye, kama ni ufunguzi tu ya kwamba yeye ni katika watu ambao wamezikwa katika maeneo ya Karbala, na kuna tabiri katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kinaelezea kuhusu nini, minara saba.
Ndio. Naam. Minara 7.
Hii minara saba ya dhahabu
Naam.
inamaanisha nini?
Naam.
Tutaangalia kwenye
Tutarudi inshallah. Sheikh Saleh.
Naam. Nafikiri tumejaribu kuongelea hapo awali kuhusiana na Imam Hussein alayhi salam kwa upande wa nasaba, na tumeweza kumfahamu kwamba Imam Hussein alayhi salam kwa upande huo ni nani, kulingana na yale ambayo tuliyoyaashiria hapo awali na yote ambayo mashekhe wamekuwa wakiyaongea na kuyafafanua kwa uzuri zaidi kuhusiana na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ndipo sasa katika mambo ambayo yanaweza yakamtambulisha al-Imam al-Hussein alayhi salam kijamii, wanazuoni na baadhi ya riwaya zinasema kwamba Imam Hussein alayhi salam tukitaka tumtambue, tunamtambue kama ramzu rahmatil wasi'a. Hili nilikuwa naomba nilishereheshe kidogo.
Naam.
Imam Hussein ni kwa nini anaitwa kuwa ni ramzu arrahmatil wasi'a? Kwanza hii inamaanisha nini? Ni kwamba hili ni daraja ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia al-Imam Hussein alayhi salam, na hii ni kulingana na namna ambavyo alivyojitoa muhanga, ni kulingana na namna ambavyo alivyoweza kustahimili kifo kile na madhila yale kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutetea binadamu.
Hussein alayhi salam. Subhanallah.
Katika daraja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia ni arrahmatul alwasi'a, kwa yoyote yule ambaye anayetaka ukuruba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yoyote yule ambaye anayetaka mafanikio ya kiroho, kwa yoyote yule ambaye anataka maendeleo yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na ambayo maendeleo hayo yatamfanya mtu huyu aweze kufanikiwa duniani na kesho akhera, basi apitie katika mlango wa nani?
Akhira. Imam Hussein alayhi salam.
Wa al-Imam al-Hussein alayhi assalam. Na ndio maana kuna baadhi ya wanazuoni Kwa mfano kama Ayatullahi Bahjat ambaye ni mwanazuoni wetu mkubwa akaandika kabisa kitabu kwamba Al-Imam Al-Hussein alayhi salam huwa rahmatu au huwa ramzu rahmatil alwasi', akitaka kusema kwamba mimi mwenyewe nimekuwa Bahjat, kwa sababu Bahjat ni mwanazuoni mmoja ambaye aliyefanikiwa sana katika mambo ya kiroho, ni mwanazuoni ambaye yuko mstari wa mbele katika mambo haya ambayo nilikuwa nikiashiria.
Wasi.
Lakini siri kubwa mafanikio yake ni kwa sababu aliweka ukaribu, aliweka mafungamano, alijenga urafiki, alijenga mapenzi zaidi na nani?
Ni Imam Al-Hussein alayhi na Al-Imam Al-Hussein.
Na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na hapa nafikiri tutatukuu riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Abdullah alayhi salam, anasema man arada Allahu bihi al-khaira qadhafa fi qalbihi hubba al-Husayn wa hubba ziyaratihi. Moja katika dalili kwamba wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu na kwamba utafanikiwa katika mambo ya kiroho ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowekeza katika moyo wako kitu adimu sana kinachoitwa hubbul Husayn. Wewe mwenyewe jiangalie, ni wangapi katika dunia hii ambao wanamkimbia al-Imam Hussein. Kwanza sasa hivi ukianza kumuongelea al-Imam Hussein, kumlilia al-Imam Hussein, ni wangapi wanaokudhihaki?
Ndio.
Kwa katika haya mazingira ambayo yanamkumba huyu anayempenda Imam Hussein, ndio yale yale mazingira ambayo aliyomkumba al-Imam al-Hussein alayhi salam pale alipokuwa akijitoa muhanga. Kwa ule muhanga Imam Hussein, madamu umekuwa ni sababu ya al-Imam al-Hussein kuweza kupata lile daraja, na wewe pia utakayoruzukiwa haya mahaba ya al-Imam al-Hussein, kwa sababu utakabiliwa na mengi, kwa sababu utayakabili pia mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kama hatakupa ile daraja al-Imam Hussein alayhi salam, basi atakuvuta na kukuweka katika ile njia au katika ule mkondo wa ukamilifu ambao alikamilika kwao al-Imam al-Hussein alayhi salam. Lakini zaidi ya hapo sasa, ndiyo maana tunaweza tukawa na usia sasa kwa wale ambao wanaotaka kufaidika na al-Imam al-Hussein alayhi salam, hasa katika kipindi cha Muharram na zaidi pia hata ya Muharram. Ndugu mtazamaji, mfano katika hichi kipindi kuna swala zima la kulia kwa ajili ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hili ni swala muhimu sana. Tumesema kwamba ukiruzukiwa mahaba umeruzukiwa neema kubwa, lakini utaruzukiwa vipi? Unataka kujenga mafungamano na Imam Hussein, inabidi ufanyeje? Zingatia sana swala la albukau wa tabaki, lia kwa ajili ya Imam Hussein, lia, na ukishindwa kulia basi jilize.
Jilize.
Lakini zingatia, tunaposema jilize, sio ujilize kwa ajili tu ya watu wakuone kwamba umelia.
Kwa bwana ali.
Hapana, jilize ili ukiwa unajishabihisha na wale wanaolia kwa ajili ya nani? Ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hii ni nukta ambayo inabidi uizingatie. Unapotaka kujiliza, jilize ili kujifananisha na wale wanaojiliza kwa ajili ya Imam Hussein, na wala sio ujilize ili watu wengine hata wasiolia wakuone kwamba umelia.
Wa Imam Hussein alayhi salam.
Ukifanya hivi nilivyokuelekeza, ina maana ya kwamba utaanza kusogea katika lile kundi la watu ambao insha Allahu Taala watakuwa kindaki ndaki pamoja na Imam Hussein, watafufuliwa pamoja na Imam Hussein, na kuna mengine mengi tukipata wasaa tutajaribu pia kuashiri.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Shukran, shukran sana, shukran sana Sheikh. Sheikh Abdul Ghani, tunarudi kwako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo nasaba ya Imam Hussein kama tulivyosema, kwa kuwa yeye ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Bibi Fatima na Imam Ali. Mbali ya vile vipi Mtume sallallahu alaihi wa ali alitilia umuhimu malezi ya al-Imam Hussein alayhi salam pamoja na al-Imam al-Hasan. Kwa hiyo yeye Mtume kwa kuwa ni kielelezo chema kwetu, na kielelezo chema hiki yeye alikuwa pia anatuandalia tena vielelezo vyema vingine ambazo sisi ni lazima katika maisha yetu tuchukue watu hawa kuwa ni vielelezo vyema, kwa sababu mtu yeyote anayetaka kufanikiwa katika maisha ni lazima aangalie yeye kielelezo chake chema ni nani. Kwa hiyo tunapoambiwa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa ali uswatun hasana, kwa kuwa ni kielelezo chema, na yeye anatuandalia wengine ili waweze kuichukua ile sehemu yake baada ya yeye kuondoka. Na ndipo pale tuangalie, Ibn Asakir amepokea anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wa ali anasema kwa kuwa al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ni sayyida shababi ahli al-janna.
Shabab ya ahli janna.
Kisha yeye hii hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi akaendelea kusema, man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadhahuma faqad abghadhani. Asema kwa kuwa hawa al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ni vijana, ni mabwana wa vijana wa peponi.
Naam.
Kwa nini aseme kwa kuwa ni vijana wa mabwana wa peponi? Kwa sababu kama tunavyojua kwa kuwa pepo ina masharti, sio kwamba kila mtu atakwenda kuingia peponi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi kutokana na yale malezi yake aliyowapatia, hapa inathibitisha kama alivyosema shekhe, kwa kuwa huyu al-Imam al-Hussein na al-Imam al-Hasan kwa kuwa wao ni maasumin, hawakosi, hawatendi dhambi, na ndio ina Mtume sallallahu alaihi wa alihi akatuambia kwa kuwa watakuwa nani? Ni mabwana wa vijana wa peponi.
Wa vijana wa peponi.
Lau kama wangekuwa ni watu kama watu wa kawaida, wanaweza kukosa, wanaweza kufanya dhambi, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi asingesema.
Asingesema. Ongezea kwamba Mtume hasemi ila lililotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ahsanta. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyu.
Kwa hiyo hawa ni mabwana wa vijana wa peponi. Sasa mbali kuna baadhi ya riwayati ambazo zimetengezwa kwa kuonyesha kwa kuwa pia kuna mabwana wa wazee wa peponi. Hii pia inabidi sisi tujaribu kwanza kuifanyia uchambuzi kuangalia kwa kuwa je, peponi kuna wazee au la, kwa sababu haijathibiti kwa kuwa peponi kuna wazee.
Kwamba kutakuwa kuna wazee. Naam.
Mbali ya kuwa sanadi ya hii riwaya kweli, je, hawa wanaosifiwa kwa kuwa ni mabwana wa wazee wa peponi, je, hii sanad ni sawa au si sawa? Hatutoingia hapo kwa sababu tupo katika kuthibitisha utukufu na ukubwa wa Imam al-Hussein alayhi salam.
Hussein alayhi salam. Naam.
Huyu amepokea ni Ibn Asakir, pia At-Tirmidhi na wengineo pia wamepokea, lakini hili neno la kuwa man ahabbahuma faqad ahabbani, kwa kuwa wewe angalia Mtume sallallahu alayhi wa ali ameweka mapenzi yao, mapenzi ya Imam al-Hasan na Imam al-Hussein ni mapenzi ya kumpenda Mtume. Kwa hiyo ukitaka kumpenda Mtume hawa pia uwapende.
Wapende.
Huwezi kuniambia
Unampenda Mtume na hao umewachukia.
ahsanta, lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, kwa sababu haya ni maneno yake.
Naam.
Kama wewe kweli unavyosema kuwa unampenda Mtume, unamfuata Mtume, Mtume ni kielelezo chako chema, basi hawa ni lazima uwapende, kwa sababu Mtume asema ikiwa utawachukia umenichukia mimi.
Ndio. Basi umenichukia mimi. Naam.
Na kuwachukia, wajua, mara nyingi sisi kuna baadhi ya maneno au baadhi ya mambo huwa tunayachukulia kisahali sahali. Mtu anakwambia mimi nampenda Imam Hussein, lakini kumpenda Imam Hussein ni lazima nilie, ni lazima nisikitike. Sasa tujiulize, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipolia wakati alipozaliwa Imam Hussein, kwa nini alilia?
Kwa kielelezo chako ni nani? Kwa sababu kama ni Mtume yeye alimlilia Imam Hussein kisha wakati wa kuzaliwa kwake, kwa sababu ya kifo ambacho hakijafika kwake.
Ahsanta, hakijatokea.
Naam.
Sasa iwapo wewe utashindwa kulia kwa kifo ambacho kimetokea, tena ni sio kifo, ni mauaji ya kikatili ambayo amefanyiwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa ali na watu wanaodai kwa wao ni Waislamu. Sasa kwa nini usichukie? Na sio kuchukia tu kile kitendo, kwa maana hata wale waliomfanyia kile kitendo ni lazima uwachukie, kwa sababu usipowachukia ina maana itakuwa hukuchukizwa na lile lililomchukiza Mtume sallallahu alaihi wa ali. Kwa hiyo ni lazima man abghadhahuma faqad abghadhani. Kwa hiyo ni lazima kile chenye kuwaudhi hawa al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ni lazima mimi kiniudhi, kwa sababu wao ndio kielelezo changu. Na hii hadithi ni sahihi, ambapo pia kina At-Tirmidhi wamepokea, ijapokuwa At-Tirmidhi na kina Ibn Hibban wao na wengineo, hili neno la mwisho man ahabbahuma hakuna, lakini hii Sayyida Shabab Ahli al-Janna ipo, wameileta.
Naam. Wameileta. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo
Sekunde 10.
hawa ni mabwana al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi ameshatuonyesha kwa ukiwafuata ndio utakuwa umefuata hii njia sirat mustaqim ambayo itakupeleka peponi.
Njia ya haki. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni lazima tuifuate hii njia ili iweze kutufikisha, sio njia ambayo itatufikisha motoni.
Naam, naam. Itaturudisha nyuma. Naam, ndio.
Inshallah tutaendelea zaidi.
Shukran, shukran sana. Shukran sana, shukran sana. Asanteni sana mashekhe. Hapa tunafika mwisho kipindi chetu cha leo. Katika kipindi kijacho inshallah tutakuwa ni wenye kuendeleza mada hii. Naona bado hajaisha Imam Hussein. Kuna mengi sana ya kuzungumza kumhusu Imam Al-Hussein alayhi salam. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunakoma. Tukuombe utufuatilie katika kipindi kinachokuja ili tuweze kupata zaidi ya kuhusu Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Ni msingi tunajaribu kuweka ili kila mmoja aelewe huyo ambaye tunataka kumzungumzia ni nani, na wanaoleta shubha Dhidi ya huyu mtukufu ambaye ameelezewa hapa aliyesimama kuja kuutetea Uislamu. Je, hawa watakuwa ni kweli wanajiita Waislamu au wana haki hasa hata ya kuitwa Waislamu ama ni vipi? Inshallah katika vipindi vyetu vinavyokuja ni kuage, nimekuwa kwa Hassan Roki na mashekhe wangu hapa kule mwisho ni Sheikh Saleh akifuatiliwa na Sheikh Salim Mwega kisha na Sheikh Abdul Ghani Al-Khatib. Fi amanillah, hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.